Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina kamili naitwa Ramadhani Sayyida Ali almaarufu Makhir Amma Inkali. Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ningependa kuwaletea spoken word kwa jina Kweli Kwake Nimejaa Tele Pisha Pishori, lakini sina jinsi. Natamani ile siku ya harusi ingerudi, angaa for better reference, yani for future revision. Natamani ile siku ni zumu usoni, walau niipate ladha, pengine ingediliti ile kurasa simanzi, ibaki ya funny moment kama akiba. Na mimi ile time bi harusi aliteka, niliona hana homo za hasira, ama aliumbwa na mabaki ya Idi. Natamani ile siku ningeipause ili ni darubini future, pengine ningeiona sababu ya scratches kwenye maisha. Na hisi hilo lingenipa chance ya kurehearse, maana nina cheti lakini hii practical is much of correction. Kuna muda naona decision na kumove on itani cost zaidi, maana nitaanzaje na sina pesa ya mtaji. Na sasa nasubiri kauli ya mashehe, je, nianze ama nirekebishe? Maana ni swala la mwezi, kuna hitilafu ya macho na moyo. Kuna muda naishika blender halafu nakata tamaa, maana jinsi ya maisha yangu haina testi, yani haina ladha kabisa, na sidhani kama viatu vyangu hata new model vingekwenda na mteja. Sasa hivi sio ni maana kupiga mswaki, maana hata sababu ya kucheka sipati. Niliona ni bora niitike na miluzi, labda mke wangu angenifananisha na kipenga, lakini badala kunipa faulu alinipiga red card na sikupata nafasi ya kuangalia mchezo, maana nilitimuliwa nje ya kiwanja. Sijui ni wapi nilikosea, maana landmine niliseti vitani na sasa imerepuka nyumbani. I don't know why, maybe there's a complex web of confusion, au labda kungwi mke wangu alimkosea kumfunda, au labda haraka ya macho yangu iliniponza, sijui. Maybe too much love niliyompa ilimtia kiburi, akaona nitese mwenzia nitafutie shortcut ya kaburi. Jamani, asanteni.
Takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.